Mtazamaji wa UhondoTV, karibu. Hii ni Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah. Stori mbalimbali za kimichezo ambazo zinapatikana ndani ya UhondoTV kuweza kukutaarifu au kuweza kukuhabarisha taarifa mbalimbali za kimichezo. Leo UhondoTV tumeona tuweze kuja na stori kubwa kabisa ambayo inamhusu Murtaza Mangungu. Ikumbukwe Murtaza Mangungu ni mwenyekiti wa bodi ya wajumbe ndani ya klabu ya Simba Sports Club, lakini stori ambayo imekuwa inazungumzwa na watu wengi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na tuhuma ambazo maybe Murtaza Mangungu ambazo amekuwa nazo, lakini kipindi kile ambavyo Simba inafanya vibaya sasa kwenye issue nzima ya NBC Premier League ambayo tunasema kwamba ni local league au ligi ya ndani, lakini pia kwenye mchuano wa kimataifa ambao tunasema kwamba ni CAF Confederation League Cup, kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia CAF Champions League ambao ni kombe la klabu bingwa barani Afrika. Sasa Uhondo tumeona tuweze kuletea taarifa ambayo inamhusu Murtaza Mangungu Chuma kabisa, mmoja kati ya mtu ambaye ameonekana kuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Ni kwamba namna ambavyo Simba ilikuwa inafanya vibaya kwa kiasi hicho, nafikiri kwamba zilikuwa ni hasira za Simba kutofanya vizuri kwenye mashindano ambayo inashiriki. Mashabiki wa soka la Bongo tunajuana kwenye mpira wa miguu, lakini kila timu inapofanya vibaya lazima atafutwe mtu wa kuangushiwa lawama hata kama ausiki. Lakini chuma Murtaza Mangungu kilisimama, maana alitambua nao mlaumu wanashindwa kulinyooshea kidole tatizo halisi ambalo lilikuwa na ubora mdogo wa kikosi chao. Dirisha la usajili, yeye na viongozi wenzake kwa kushirikiana na benchi la ufundi wakafanya usajili wa wachezaji wazuri na washindani, huku wakiimarisha benchi lao la ufundi kwa kumchukua kocha mkuu ambaye ni Fadlu Davids raia wa Afrika Kusini. Wakaipeleka timu Misri ambako ilipata maandalizi bora ya kabla ya msimu ambao tunasema kwamba ni pre-season, na kisha wakacheza mechi za ushindani za kirafiki ambazo ziliipa fursa benchi la ufundi kuungamua mapungufu na kufanyia kazi mapema kwenye klabu ya Simba Sports Club. Ikumbukwe pia matunda yake yanaonekana katika ligi ambapo ipo nafasi ya pili ambapo msimu wa 2024-25 na katika mashindano ya kimataifa ambayo tunasema kwamba ni CAF Confederation League Cup, Simba Sports Club imeingia hatua ya nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF Confederation League Cup, na ina uwezekano mkubwa wa kuingia finali kama mambo yakienda vizuri kule Afrika Kusini bondeni kucheza na Stellenbosch kutokea Afrika Kusini. Kumbe kipindi kile walikuwa wanamuonea bure Murtaza Mangungu ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports Club, kuwa yeye ni Yanga, ila uhalisia ni akuwa na wachezaji wengi wenye ubora. Si unaona sasa wanatamba tu wamesahau hata kumuomba msamaha mashabiki wa Simba, wanachama pia, na kile kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba Murtaza Mangungu ni shabiki mkubwa wa klabu ya Yanga. Lakini nafikiri kwamba ni diplomasia ambazo zimekuwa zinaendelea kwenye mpira wa miguu, kwa sababu kiongozi unaweza ukawa maybe kwenye timu husika, lakini mashabiki na wanachama wakashindwa kuwa na imani kulingana na kile kitu ambacho unakifanya. Of course vitu vimekuwepo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba inawezekana kiongozi kuwa timu moja ni kitu kingine, lakini kushabikia timu moja ni kitu kingine au timu nyingine. Kwa hiyo nafikiri ni kama scenario ambayo imekuwa inawamiza watu wengi kwa kiasi kubwa, lakini Murtaza Mangungu ni mmoja kati ya kiongozi ambaye amefanya makubwa ndani ya klabu ya Simba kulingana na uwepo wake kwenye klabu hiyo, namna ambavyo amekuwa anaivusha, lakini pia hamasa ambazo zimekuwa zinatolewa maybe kwenye michuano ya kimataifa CAF Confederation League Cup, lakini pia Simba ambayo imekuwa inatoa hamasa kwenye michuano ya kimataifa, I mean CAF Confederation League Cup. Kwa mfano Simba inacheza na Stellenbosch tarehe 27 mwezi wa 4 2025 bondeni Afrika Kusini. Kwa hiyo kuna hamasa ambazo maybe Simba imekuwa inazitoa kwa timu kama ya Simba na kwenye michuano ya kimataifa, na hii ni moja kati ya hamasa ambayo imekuwa inaisaidia Simba kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu unazungumzia miongoni mwa viongozi ambao wapo kwenye idara ya Simba Sports Club, lazima umzungumze mtu kama Murtaza Mangungu, namna ambavyo maybe ameisaidia Simba kuipa kama hamasa, lakini hamasa inavyotolewa motivation akiwa ndani ya Simba, kuna vitu vingi sana ambavyo Simba inaviachieve. Kwa hiyo lazima uone value au thamani ya kiongozi mkubwa ambaye ni Murtaza Mangungu, Ambaye amekuwa na Simba kwa kiasi hicho, lakini hamasa ambayo imekuwa inatolewa, maybe kama pesa zinatolewa, lazima kiongozi na mwenyewe aweze kuzinia kwamba ni kitu gani ambacho kimetolewa, lakini lazima awepo kwenye list au system, namna gani ambavyo Simba inatoa motivation, pesa ambazo zinatolewa kutoka kwa wadau mbalimbali, wanasoka pia kwa ujumla. Murtaza Mangungu lazima awe kwenye system ya Simba, kiongozi mkubwa aweze kulizia, lakini pia aweze kuiwakilisha vizuri. Lakini pia kuelekea kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Stellenbosch, hamasa bado zinaendelea kutolewa, lakini pia bonus ambazo zimekuwa zinatolewa bado zinaendelea kutolewa. Unasikia mtu anaweka sijui milioni ngapi kama shabiki wanatoa sijui kama Msapini kama mchezo wa nusu wa robo finali dhidi ya Al Masry alipewa kiwanja. Kwa hiyo bado wadau unaona kwamba zipo hamasa ambazo zinatolewa, pia goli la mama ambalo limekuwa kama bonus, kama hamasa ya kuweza kuisogeza Simba kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini Murtaza Mangungu amekuwa kiongozi mkubwa ambaye amekuwa anasimamia hizi hamasa au bonus ambazo zinatolewa na mwenyewe kuweza kuisaidia kuingia kwenye ile list ya watu ambao wameisaidia Simba kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kwenye game kama Stellenbosch dhidi ya Simba, of course hamasa bado zinaendelea kutolewa. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa Uhondo TV, endelea kufuatilia Uhondo TV ili uweze kupata matukio mbalimbali ya habari za kimichezo. Mimi naitwa Aidan Jerema, the best presenter wa Uhondo TV. Kikubwa ambacho nakushauri, endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuweza kuwa mtoto wa kwanza kufuatilia taarifa mbalimbali za kimichezo.